Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka ni mara nyingine tena tunajuzana na kufahamishana na kuilmishana juu ya taratibu mbalimbali ambazo lau kama utajua na kuzifanya taratibu hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na kukunusuru kutokana na aina ya machawi na uchawi wa aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tutakwenda kutazama aina ya sihrul maakul, kwa maana uchawi ambao anaweza kulishwa mtu na ni madhara gani unaweza kuleta katika mwili wa mwanadamu. Lakini je, ni mimea gani muhimu ambayo lau kama ataitumia mtu kwa taratibu zake, basi anaweza kuondokewa haraka sana na uchawi ambao aliolishwa huyu mwanadamu. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wanalishwa uchawi wakiwa fil manam, katika usingizi. Kuna watu wanalishwa uchawi wakiwa usingizini, lakini kuna watu ambao wanalishwa uchawi wakiwa yaqdhanan, kwa maana wakiwa dhahir kabisa wanalishwa uchawi, na hivyo unaenda kwenda kuleta madhara yaliyokuwa makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja katika darsa yangu ili kukuelekeza ni dalili gani na alama zipi ambazo lau kama utaziona alama hizo basi zinakuambia na kufahamisha ya kwamba hapo ulipo tayari umelishwa uchawi na sasa madhara yanajitokeza, na sasa unaingia katika hatua mbaya ya kuwa katika mashaka ya aina mbalimbali. Kisha tukuelekeze ni mimea gani kwa utendaji wake na pawa na nguvu yake, namna gani ikitumika basi uchawi lazima utafute mahala pa kwenda, utoke katika mwili wako nawe ubakie katika hali iliyokuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nitakuelekeza huduma ya kwanza kwa mtu ambaye nyumbani kwake hapa kaliki. Yani ikiwa nyumba yako ni mahala pamekuwa hapa kaliki, ukikaa ndani ya nyumba hiyo utasikia kuna aswatun muzija, yani kuna sauti zinazochanganya changanya, hazifahamiki. Wakati mwingine ukikaa ndani ya nyumba hiyo utasikia unaitwa kwa jina, muhitaji haonekani. Wakati mwingine ukiingia ndani ya nyumba yako utasikia jilba, mvutano baina yako na kuta za nyumba. Wakati mwingine utasikia kama vile kuna sauti ya nyayo za mtu anatembea. Utasikia kama kuna watu wanaosha vyombo, utasikia kama kuna watu wanafanya matendo ya aina mbalimbali na mfano wa hayo bila wewe kuwaona. Hatimaye nyumba unaiogopa, unaikimbia, hutaki kuiona. Sasa biidhnillah tunakuelekeza na kukufundisha njia nyepesi ya namna ya kufanya ili kuondosha haya madhara katika nyumba yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni njia moja kati ya njia tatu inshallah. Jambo la msingi ni wewe kufuatilia darsa zetu ili upate maalumati ambayo bila shaka yatakusaidia wewe pamoja na jamii inayokuzunguka. Ndugu zangu, Tunasema tariqatul ula, njia ya mwanzo miongoni mwa njia ambazo bila shaka njia hiyo ni huduma ya kwanza kwako. Naomba chukua taratibu hizi, fanya nyumbani kwako kwa usalama wako, fanya nyumbani kwako kwa usalama wa nyumba yako na makazi yako. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Nini utafanya? Tunasema tahdhur inaa fihi maun watadau fihi thalatha malaiqi milhin fatamsah kulla arkani lmanzili. Anasema tahdhur inaan, utachukua chombo ambacho kilichokuwa kipana kama vile beseni au sufuria au mfano wa hicho, lakini fihi ma, ndani yake kukiwa na maji, tena sifa ya maji hayo nadhifun, yakiwa ni maji masafi kabisa. Watadau fihi thalatha malaiqi milhin, alafu utaweka ndani yake vijiko vitatu vya chumvi. Hii chumvi ambayo unapikia chakula ndio utachukua vijiko vitatu vya chakula au vikubwa vya chumvi, utaweka katika chombo ambacho ndani yake kuna maji yaliyo safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuweka hivyo, fatamsah kulla arkani lmanzili, alafu kisha baada ya hapo utarashi au utapakaa yale maji yenye chumvi katika zile nguzo au pembe nne za nyumba yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya utaratibu huo takriban kwa muda usiopungua masiku 7 mpaka masiku 11. Kila ikifika wakati fulani unachukua chombo unaweka vijiko vitatu vya chumvi, alafu unarashi katika pembe za nyumba yako. Nini natija itakayopatikana kutokana na wewe kufanya hivyo? Fasatulahidhu lhudua wa tashuru bitaqatin wa rahatin ijabiyati fi lmanzili. Bila shaka fasatulahidhu lhudua, bila shaka utapata utulivu wa nyumba. Nyumba kama ilikuwa na mizozo ya hapa na pale, mizozo itaondoka. Nyumba kama ilikuwa na mapigano ya hapa na pale, mapigano yataondoka. Nyumba kama ilikuwa na dhiki za hapa na pale, dhiki zitaondoka. Wakati mwingine nyumba kama ilikuwa na tatizo la kutopatikana kizazi au watoto, Allah atajalia kupatikana kizazi na watoto. Ikiwa kama ndani ya nyumba watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo hawapati kazi, lakini kadhalika wanaoishi ndani ya nyumba hiyo hawaoi au hawaolewi, au wanaoishi ndani ya nyumba hiyo hawapati usingizi, wanaoishi ndani ya nyumba hiyo hawapati afya, hata wakitibiwa maradhi hayawaondoki. Basi fasatulahidhul hudua, lau utafanya utaratibu huu utaona utulivu kabisa. Watashuru bitaqatin wa rahatin ijabiyati fil manzil, na utaona kabisa na kujihisi tofauti kubwa katika utendaji wa taqa, msisimko mzito unaotokana na chumvi hiyo katika kushambulia machawi na hata athari ya mashetani waliokaa katika majumba yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ilmu ambayo tumekupa kama huduma ya kwanza. Fanya sasa katika nyumba yako ili Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa leo nataka nikueleze kwa uchache kabisa, wewe ndugu yangu ambaye inawezekana umesibiwa na sihrul makulin, uchawi ambao wakulishwa. Ukimsoma mmoja katika wanavyuoni anaitwa Ibnu Qudama, anasema famina sihr, miongoni mwa uchawi ambao unaweza kuleta athari na madhara makubwa kwa mwili wa mwanadamu, ma yumaridhu, upo uchawi ambao kanuni yake ni kuleta maradhi katika mwili wa mwanadamu. Tena maradhi yanaweza kusibu yale maradhi yanayotafsirika katika vyombo vya kidaktari, lakini yanaweza kusibu maradhi yasiyoweza kutafsirika pia katika vyombo vya kidaktari. Uchawi unaweza kufanya katika hali ya namna hiyo, kwa maana inawezekana ukapata maradhi yaliyotokana na uchawi, na ukienda katika vyombo vya kidaktari vinaona kweli wewe unaumwa maradhi fulani, lakini kumbe ni maradhi yaliyotengenezwa kutokana na Uchawi. Lakini kuna baadhi ya wakati unaweza ukapatwa na maradhi, lakini maradhi hayo yanashindwa kutafsirika katika vyombo vya kidaktari. Ndipo ambapo utaenda na kufanyiwa vipimo, vipimo vitasema hauumwi, ila we mwenyewe ukijitathmini unaona siko sawa katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio akasema Ibnu Qudama, famina sihri, miongoni mwa uchawi ma yumarid, uko ambao unaweza kumfanya mwanadamu akajikuta kuwa na maradhi ya aina mbalimbali. Lakini akasema na miongoni mwake upo uchawi ambao yaakhudhu rajul ta'khudhu rajula, unaweza ukamvaa mwanamume fayamnauhu anil jimai au an jimai imraatihi, na ukamziwia kutoweza kuliendea tendo la ndoa pale ambapo anapokuwa na mkewe. Lakini kadhalika famina sihr, miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unaweza kuleta athari fayushallil, ukamfanya mwanadamu akapatwa na shalal, akaparalyze, akapoteza sehemu za viungo vyake. Upo uchawi wa hali ya namna hiyo. Leo nataka nikuelekeze uchawi almakul ambaye wa mtu aliolishwa, dalili zake zipoje, alama zake zipoje, ili ujitathmini wewe, itathmini na familia yako, watathmini ndugu zako na jamaa zako, alafu tuelekezane njia sahihi ya kumaliza tatizo hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema tadhharu ala shakhsi almashuri a'radun adidatun takhtalifu min shakhsin li akhara. Kitaalamu tunasema inawezekana ikadhihiri kwa mtu aliyofanyiwa uchawi au aliyorogwa, inawezekana kukadhihiri nini? A'radun adidatun, kwa maana kunawezekana kudhihiri viashiria vingi sana, alama nyingi sana na dalili zinazoweza kabisa, takhtalifu min shakhsin li akhara, dalili ambazo zinazotofautiana baina ya mtu huyu na baina ya mtu mwingine. Ndugu zangu, kwa maana baadhi ya watu wapo ambao wamerogwa, ila uchawi uliorogwa wewe haufanani na uchawi aliyorogwa mtu mwingine. Yani kuna kuwa na tofauti tofauti, dalili tofauti tofauti na maradhi tofauti tofauti kutokana na hali za aina kadha. Lakini lisihri lmakuli a'radun wa alamatun, lakini kadhalika uchawi wa kulishwa una alama na una viashiria. Ukiviona viashiria hivyo, jua tayari umelishwa uchawi. Ukiziona alama hizo, jua tayari umelishwa uchawi. Hatua inayofuata kwako wewe ni kutafuta tibi, matibabu ya kuondosha tatizo lilokusibu. Mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anapojua kwamba tayari amesibiwa na hatari, ni yule ambaye anapambana kwa nguvu zake zote, kwa maarifa yake yote, kwa mali yake yote, kwa uwezo wake wote, kuhakikisha kwamba tatizo lilomsibu linamuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema lakin lisihri lmakuli a'radun lakin wa alamatun, lakin kadhalika na uchawi wa kulishwa una viashiria pamoja na alama takhtalifu an ghairihi min alashar, vinavyotofautiana na aina nyingine za uchawi wa aina nyingine biidhnillah, liannahu yakunu mutamakkina min jasadi lmarid, kwa sababu aina ya uchawi lmakul moja kwa moja ni uchawi ambao unaingia katika mwili ya aliyefanyiwa uchawi au ya mwili ya mtu aliyorogwa, wasakinan fi maidatihi, na mara kadhaa uchawi huu huwa unakwenda kukaa katika tumbo la chakula la huyu mwanadamu aliyorogwa. Yani uchawi wa kulishwa mara kadhaa au mara nyingi huenda kukaa katika sehemu ya tumbo la chakula katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa nini viashiria? Yani wewe hapo ulipo, wewe ndugu yangu, ukitaka kujua sasa mimi tayari nimesharogwa, tena uchawi nilopigwa ni uchawi wa kulishwa, unatambuaje? Viashiria ndio hivi vifuatavyo. Mmoja, Tunasema ashuuru bialamin daimin fil maidati ma ghithyani wa taqayyuin mustamir fi bidayati lhala kuthratu lghazati fil batni. Dalili ya kwanza tunasema ashuuru bialamin, ni huyu mwanadamu kuhisi maumivu, tena maumivu hayo daimin, ya kudumu, yanakuwa ni maumivu yanayodumu hayo, fil maida, katika tumbo la chakula, maghithyan, pamoja na huyu mwanadamu kuwa na tatizo la kuwa anasikia kichefuchefu mara kwa mara. Yani ukijiona we maumivu ya tumbo hayakuachi, unahisi kichefuchefu mara kwa mara, wataqayyun mustamir, na mara kwa mara unahisi kutaka kutapika, yani ni hali ambayo inaendelea kujitokeza katika mazingira kama haya, ni miongoni mwa dalili zinazoashiri na kuonyesha wewe hapo ulipo umeshalishwa uchawi, ewe ndugu yangu. Hivyo jambo la msingi, twende sambamba tukuelekeze njia mujarrab iliyofanyiwa majaribio na ikaleta natija kubwa na watu wengi wakanusurika na kupona mashakili ya kichawi ambayo tayari yamekuwa yameathiri katika miili yao. Lakini tunasema fi bidayati lhala, hii ni pale mwanzoni mwanzoni, kwa maana mtu atakuwa anaumwa sana na tumbo, lakini anapata sana na kichefuchefu na anatapika mara kwa mara. Hii tunaita fi bidayati lhala, ni katika uchawi ambao umelishwa hivi karibuni. Yani uchawi uliolishwa katika nyakati za karibuni, ndio utaona hiyo hali inakuwa katika mazingira kama hayo. Lakini kadhalika kuthratul ghaza fil batni, kuwa na wingi wa gesi tumboni. Mara kwa mara unaona gesi limejaa sana tumboni, kwa sababu gesi ikijaa zaidi kuna kuwa na vitu vinavyoitwa jirian. Jiriani ndio pale mtu atasikia kama kuna vitu vinatembea mwilini mwake, atasikia kuna vitu vinatembea miguuni, kuna vitu vinatembea tumboni, vinakuja mpaka kifuani, kama kitu kinapanda kinataka kutoka kinarudi. Atasikia chomo za kifua, yani mwili mzima kuna kuwa na vitu vinatembea. Ni miongoni mwa dalili na ishara ya kwamba inawezekana umepigwa sihrul makul, uchawi wa kulishwa katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika dalili na alama ya pili tunasema idha kana sihrul makuli au almashrub, idha kana sihru lmakulu au almashrub jadidan fa innahu ghaliban ma yashtaki almashuru min alami fi lbatni. Tunasema idha kana sihru lmakulu au lmashrub, ikiwa uchawi wa mtu ambaye aliolishwa, au lmashrub, au mtu alionyweshwa kinywaji ambacho ndani yake pamewekwa uchawi, jadidan, vikiwa ni vitu vipya, kwa maana ni uchawi mpya wa karibuni karibuni hivi, fa innahu ghaliban ma yashtaki lmashuru min alami fi lbatni, mara kadhaa huyu mwanadamu atahisi maumivu makali ya tumbo, kama vile kuna moto unaowaka kwa ndani. Ndugu zangu, uliwahi kutokea mkasa mzito sana katika ardhi ya Shinyanga. Kuna mtu mmoja, yeye alimroga mume wake, na alimroga kwa kufanya nini? Alichukua aina ya mti ambao uliotengenezwa kutokana na hanjar na faijal, miti ambayo inayotumika katika kuroga dunia nzima. Sitaki kuitaja kwa lugha inayoeleweka kwa sababu ni mingi sana miti hiyo, na watu wanaweza wakatumia kuleta madhara kwa watu wengine. Sasa yule mtu baada ya kuchukua miti ile na akaisemea maneno, alafu ameandaa unga wa kutengenezea ugali, basi akapiga ile fimbo ile bakora katika unga ule pap, kwa maneno anayoyasema, alafu akampikia chakula kutokana na unga ule mume wake. Baada ya kumpikia chakula, mume hajui kinachoendelea, mume yule akala chakula kile. Subhanallah, wallahi, baada ya kula chakula kile, tumbo lilikuwa linawaka moto vibaya mno, kana kwamba ndani anasikia kama kuna mtu anakatakata utumbo na viwembe katika hali za aina kadha. Alafu kila anapolala anaona kuna jitu limemsimamia na bakora linamchapa fimbo nyingi sana katika hali za namna hii. Sihrul makul, uchawi wa kulishwa. Baada ya kuwa katika hali hii alihangaika sana, alikonda sana, hali mbaya sana akiwa katika mazingira kama haya. Lakini katika kuhangaika kwake ikafikia siku moja akaelekezwa, Twende kwa Sheikh Yusuf Diwan. Basi akaja, alhamdulillah, tulivyomtazama kwa jicho tu la kawaida tukabaini tayari huyu kaisha pigwa na uchawi huu wa almakul, wa kulishwa. Tukaona nini cha kufanya, ni hatua hizi ambazo sasa nakuja kuelekeza nawe uone namna unavyokwenda kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tunasema fa innahu ghaliban ma yashtaki almashuru min alami fil batni, mara kadhaa mtu ambaye atakayefanyiwa uchawi wa kulishwa, basi kitu miongoni mwa vitu ambavyo atakavyohisi ni kuwa na maumivu makali sana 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 ya tumbo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika kiashiria kingine tunasema khuruju raihatin karihatin min almaida, ni mtu kuwa anatokwa na harufu mbaya sana sana mdomoni mwake, lakini chanzo na asili ya harufu hiyo ni kutoka katika uchawi uliokaa katika sehemu ya tumbo la chakula, unapandisha harufu mbaya. Ndio mtu akizungumza harufu mbaya inasikika, akupitia hivi unasikia ana harufu mbaya. Kwa hiyo ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Fatazdad, na kadhalika harufu hii huwa inazidi pale ambapo anapokuwa katika mujtamaa wa watu, ndio harufu inazidi, watu kila mmoja anamkimbia, hataki kumsogelea mtu huyo. Wallahi ni hatari sana. Faman amila sihra falyatabawa maq'adahu minan nar, anayerogaroga watu ajiandae kuwa ni mtu wa motoni, aache haraka sana na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uchawi ni amali ya kikafiri katika hali za aina kadha. Sasa nini cha kufanya katika tiba zilizokuwa mujarrab? Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ipo mimea. Hiyo mimea ni madhubuti sana katika kumaliza matatizo ya kichawi, na lau unapata fursa ya kutumia mimea hiyo, basi uchawi wote uliolishwa na unaokuletea madhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala unakwenda kumalizana nayo. Mimea hiyo ni ghali sana. Nilikuonyesheni majuzi chupa ya mafuta iliyotokana na mimea hiyo, na leo nitakuonyesheni dawa iliyokusanywa na kuandaliwa kutokana na mimea hiyo, na ni ghali sana, lakini inapiga katika sehemu za uchawi, tena pigo la nguvu na kutoa ule uchawi katika mwili wa huyu mwanadamu. Mti wa kwanza ambao huu tumeuandasa katika njia ya dawa mujarrab, ambao mti huo si mwingine bali ni qistul hindi, ni qisti iko ndani ya mjumuiko huu, ambao mti huu unapiga sana uchawi na kuondosha. Lakini kadhalika ndani yake kuna ambar, kuna ambari ipo ndani ya mjumuiko huu, lakini ndani yake kuna al-awraqu zaitun, majani yale ya zaituni pia yameingia humu katika mjumuiko huu. Lakini ndani yake kuna aina ya mtu unaitwa talhu au hububu liqah, umeingia ndani humu. Lakini ndani yake kuna aina ya mti maalum kabisa unaitwa shajarul ghari, ambayo pia ni mujarrab sana, nao umeingia humu. Miti hii inapokutana, basi uchawi ambao wewe uliolishwa unakuletea madhara na maradhi, kuparalyze, kubana kifua, tumbo kuwaka moto, kuumwa sana, kukosa kizazi, kukosa choo, lakini kadhalika kwa wanamume kukosa hamu ya tendo la ndoa na kukosa nguvu, kukosa utendaji katika kuliendea tendo lenyewe, lakini kadhalika kudhoofu kwa mwili na mfano hayo, kuhamahama vitu. Basi hii inapiga mujarrab sana katika mashakili kama haya. Tumekutajia mimea hii, ukiweza itafute mwenyewe, andaa mwenyewe, lakini ukishindwa, ipo ambayo tayari imeshaandaliwa, ni tayari kwa ajili ya matumizi. Popote ulipo duniani tunaweza kutumia kwa njia ya DHL na ukaipata biidhnillah, baada ya kukamilisha sharti zinazohitajika. Kichupa kimoja hiki ni ghali sana, ni ghali sana kutokana na matirio yake na ughali wa matirio yenyewe. Sio ajabu kaambiwa kichupa kimoja kina gharimu dola 350, kama ilivyo kichupa kile kimoja cha mafuta yaliyotokana na mjumuiko wa mimea hii ni dola 350 biidhnillah. Lakini ni madhubuti sana, ina nguvu sana, ina power sana, utendaji wake unashangaza biidhnillahi lkarim. Tukutane katika darsa ijayo ili tuendelee kuelekeza namna ya matumizi ya kufanya huduma ya kwanza ya kujinasua katika mashakili ya aina mbalimbali biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.